Mnaonekana kweli mna shida, mpaka mmevuka manyumba mangapi kote huko huko kote mmezunguka mpaka mnafika hapa. Tena kama mtakuwa na shida ya kuchunga ng'ombe safi kabisa, tena kama wewe ndio unanifaa kweli.
Mzee, na kuona wavuka mipaka sasa, tukujui wala utujui. Sisi tumekuja hapa tuna shida na mama mwenye nyumba hii. Sasa nakuona weko kimbelembele kuongea.
Kwa ni mlinzi, maana walinzi wanajifanyaga na mbwembwe sana.
Nilikuwa namuona kwamba ni wavijana ambao kidogo mko vizuri, kumbe au nyinyi ni makibaka, eh? Mbona hamuelezi shida sasa?
Sisi kilichotuleta hapa ni kuja kuchukua mali zetu.
Tena shekhe, ni bora umemwelewesha mapema, maana mimi alikuwa yatoki mbali mzee, ningemzingua sasa hivi. Sema mzee, ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Sisi unavyotuona hapa tumekuja kuchukua vitu vya humu ndani. Huyu mama anayeishi katika nyumba hii alikuja kwenye mikopo akakopa pesa, na tulimpa wiki 2 za ofa akashindwa kurejesha hiyo pesa. Hivyo unavyotuona hapa tumekuja kuchukua vitu vyote vilivyomo ndani, kuanzia masofa, vijiko, vikombe, mabakuli, hata na madirisha ikiwezekana tunabeba kila kitu.
Hivi mmekosa sehemu yoyote ya kwenda kutapeli? Kahisi kwamba labda kwa mzee Nkoroji mnaweza mkaja kutapeli tu kirahisi rahisi, eti au subiri, subirini, subirini hapo hapo, sawa, subirini vijana wazuri, sawa, namletea kazawadi.
Eh, hapo kwenye zawadi sawa hapo. Lakini mali tunaenda nazo.
Shekhe, nilijua na wewe ni mtu mwenye akili. Sasa waanza kushangilia zawadi, unajua leta nini? Yaani kosa uwaze tunachukua vitu gani humu ndani au vitu vyetu tunavitoaje, waanza kuwaza zawadi. Ndio maana nilikuwa sitaki kufanya kazi na wewe bana.
Unataka kufanya nini?
Tena ni bora umefika, kwa sababu ungechelewa kidogo tu hapa, mimi nilikuwa naua mtu hapa. Yaani alikuwa yatoki mbali, alikuwa anakuta mtu amekufa hapa.
Sisi hatutaki mambo mengi na wewe. Tunachotaka tuingie humu ndani tuchukue zamana zetu. Full stop.
Unawasikia? Unawasikia na kuuliza, unawasikia hawa makibaka?
Mume wangu, ilikuwa hivi.
Sasa mke wangu, mimi hapa najiandaa kutoka. Niende nikafuatilia yale masuala yangu ambayo nilikuambia juzi, lakini sasa haijakaa vizuri, ila nikaona tu kwamba angalau niende nikaangalie tena kwa mara nyingine, pengine nitakuta huyu bwana ameshaweka mipango yake vizuri. Kwa hiyo unavyoniona hapa sasa hivi nataka nielekee huko, nikuache chombo yangu hapa.
Na umependeza mume wangu.
Eti mimi mbona ni kawaida yangu, kwani wewe umeanza kuniona leo nakupendeza kwangu hivi ni kwa sababu yako, labda wewe umeshasahau.
Sawa mume wangu, kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na mazungumzo na wewe. Mazungumzo yenyewe nilikuwa naomba unipatie pesa ya mtaji ili na mimi nikafanye biashara ndogo ndogo, ili angalau hata niwe naingiza 200 200, kwa sababu mimi nachoka kukaa nyumbani. Maana wanawake wenzangu huko wengine wana biashara zao, wanaingiza vi 200 200 vyao, ni mimi tu nimebaki hapa nyumbani. Na mimi nataka angalau na mimi nikapambane, mume wangu.
Yaani siku inapokuwa inapendeza, kuna mambo ya giza yanaingia kankara. Sasa wewe mbona unapenda kuchafua hali ya hewa? Tumeanza vizuri hapa, tukawa tunazungumza vizuri, umenipa ka chakula kazuri, nimekula nimeshiba hapa nilipo, nikawa mpaka na sasa najaribu kunesa nesa kama wale wanaochezaka. Unaanza kuzungumza tena vitu ambavyo havipo kwenye akili. Kwani swala la wewe kufanya biashara nimeanza leo kukukataza? Nimeanza leo? Wewe ni mke wangu mzuri sana, nilishakwambia kwamba wewe unatakiwa ukae ndani na sio utoke nje, kila mmoja anakuwa anakuangalia, kila mmoja anakutumbulia tumacho twake, halafu mpaka waanze sasa kukuambia kwamba "I love you, hii nimekuona, nimekupenda." Umeshanenepa kama sasa hivi, wakianza kukuona wakaanza kukupenda. Swala la kufanya biashara, mama, hicho kimuhemuhe acha, sikitaki, na usirudie tena kuniambia habari ya kufanya biashara. Sikupi hata senti, hata sumuni ya karekete.
Ebaka, wewe ni kajinga. Sahau habari ya biashara, sikupi mtaji, sikupi hela.
Alimwomba mume wake pesa, akasema ni ya kuanzia, lakini mkono ukageuka baridi, jibu likawa hapana.
Ndugu zangu, kama ni faida ya soko la Muhange tayari imeshaonekana. Kwa hiyo soko linalofuata Kalenge, na sidhani kama kuna mtu atakuwa na pingamizi hapo.
Kaka mkubwa, kidogo mimi nakupinga hilo wazo lako la Kalenge, kwa sababu Kalenge watu ni wachache sana. Hivyo mimi nilikuwa napendekeza tusubirie soko la hapa hapa Nyakanazi ambalo litakuwa siku ya Ijumaa. Siku unajua siku yetu ya soko hapa Nyakanazi ni lini? Afu kiangalia watu wa Kalenge na watu wa Nyakanazi, Nyakanazi ni wengi sana kuliko Kalenge.
Kiongozi, anachokisema bwana mdogo hapa ni sahihi. Siku ya Ijumaa hapa Nyakanazi watu wanakuwa ni wengi, lakini kule Kalenge watu ni wachache sana.
Mupo sahihi. Labda niwaongezee kitu au niwakumbusheni kitu. Kama vile mnavuka mipaka hivi, mimi ndio ninayepanga. Kwa hiyo Kalenge tutaenda na mtaenda, lakini Nyakanazi ni wazo zuri, nitalifanyia kazi.
Sisi kukupa ramani za kazi haimaanishi kwamba umetuzidi kila kitu. Kumbuka sisi yote hayo masoko ndo tumekupa ramani hizo. Kuna masoko mengine ulikuwa yajui. Ninavyokuambia USB yani kiunganishi cha mambo. Sikilize mimi soko la Nyakanazi nalijua. Yaani hata kabla hujaingia hapa mjini, sisi hizi kazi tunapiga, ila tumekuja umetuzidi uzoefu nini, ndo tumekupa uongozi wewe.
Labda niwaambieni kitu. Mbwa uliyemfuga ukiona anakubwekea, kuna sehemu nyingine anakula.
Zuri. Ila mimi nimekwambia hivi, ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ila ukitaka kufika mbali zaidi nenda na wenzako.
Mr. Fresh, mimi binafsi nimekuelewa. Acha tukafanya hiyo kazi tuliposema kwamba tuanzie Kalenge fuata Nyakanazi.
Ninadhani tumeelewana, au kuna maswali mengine?
Mimi na nisikilize blaza, naomba unisaidie shilingi 5,000. Nina shida nami. Sinaomba lakini aombaye upewa. Unaongea basi.
Yaani wewe kiongozi na kuelekeza unapinga, mwisho wa siku nakuja kumwomba hela. Akili,
Nisikilize vizuri. Wewe umeingia hapa mjini umetukuta sisi,
au sio?
Sijui unanielewa? Wewe umeingia hapa mjini umetukuta sisi. Tunajiita USB, yani kiunganishi cha mambo. Mimi naweza kutimua hapa hapa mjini, karudi kwenu kijijini. Usione nimenyamaza. Yaani mimi naomba hapa hela afu unaongea nini? Ah, nikombe wewe, nikombe unipe wewe.
Basi kachukue.
Nikombe unipe wewe.
Kachukue.
Hadi yako wewe mtoto wa kiume kaza. Utawekwa. Na mtu mwingine vipi? Ye mtu ana shida zake anaomba zake hela hapa. Hapa nenyewe.
Maisha ni fumbo na ni mfumbuzi aje afumbue. Yaumiza akili ufanye nini ili utoboe.
Karibu tupo.
Asante.
Karibu sana, karibu.
Nashukuru. Nimekuja kukopa pesa.
Wala hujakosea kwa sababu sisi kama Step Microfinance hii ndiyo kazi yetu, kukopesha pesa. Unahitaji kukopa kiasi gani?
Nahitaji kukopa shilingi 400,000.
Umepanga ama unaishi kwako?
Mimi naishi kwangu, nimejenga.
Una gari?
Gari hapana.
Baskeli?
Baskeli pia hapana.
Nyumba yako ina vigae ama ina sakafu?
Ina vigae.
Sawa. Sasa utaratibu wetu sisi uko hivi, utatakiwa kuweka samani zako za ndani kama dhamana yako, ikiwemo kama TV, kitanda, godoro, sabufa, vijiko. Au nakosea Msubi? Vijiko viruhusiwi?
Uko sahihi.
Vijiko, vikombe kama ni vipya. Lakini kabla ya yote hayo inatakiwa kwanza tuje tukague ili tuangalie kama kweli unastahili kupewa mkopo. Kwa hiyo itabidi uniachie mawasiliano yako ili tuweze kuangalia tunafanyaje.
Haina shida.
Akaenda ofisini kwa mikopo, macho yakiwa na matumaini. Akarudi na karatasi mkononi, akiamini
Hivi ushawahi kufikiria hatima ya kazi yetu eh? Hii kazi ni haramu. Ndo siku pa polisi wametukamata, unafikiri nani atakaye kutoa jela wewe?
Unataka kazi gani? Unataka kazi gani? Au unataka ukatandike mashuka loji? Nenda Kanuti Loji ukatandike mashuka, nenda Kanuti Loji, nenda katandike mashuka. Si unataka kazi?
Kwa hiyo nakupa hoja ya msingi, unaniambia mimi nikatandike mashuka Kanuti Loji, si ndio? Tumia akili. Ushawahi kujifikiria kwa nini hii kazi inaitwa haramu? Ndugu yangu, nikushauri kitu, naomba hii kazi tuiache.
Labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukijui. Siku zote kazi haramu ndizo zenye mafanikio makubwa hapa duniani. Yaani ukiona kwenye kazi yako hupingani na sheria za Mungu au hupingani na sheria za serikali, ndugu yangu, sahau kuhusu mafanikio.
Siku zote mbwa asipoungua mkia hawezi toka jikoni.
Kwenda zako wewe. Tatizo lenu nyinyi vijana mnapenda slope sana.
Maisha ni fumbo na ni mfumbuzi aje afumbue. Yaumiza akili ufanye nini ili utoboe? Familia nayo yahitaji mahitaji ili uyatoe. Hali yangu ngumu ya maisha, huu mzigo nani anitue? Maana kisichoriziki akiliki.
Zamana zako tumeziona na unastahili kupewa mkopo bila kipingamizi. Fanya kitu kimoja, shika hii ni fomu. Unatakiwa kujaza hiyo fomu kwa umakini, uweka pasipoti panapotakiwa kuwekwa pasipoti, lakini pia bila kusahau uweke kitambulisho chako na kitambulisho cha mdhamini wako. Ukishakamilisha hivyo, uweze kufika Ijumaa mapema tuweze kukupatia mkopo wako, kwa sababu nikikuangalia naona kabisa hauna kipingamizi. Au nakosea, Msubi?
Kabisa Mpemba, na usisahau kuwahi mapema kabla tujafunga ofisi yetu, maana ikifika saa 11 hujafika pale kwenye ofisi yetu tutakuwa tayari tumeshafunga. Fanya kama ilivyokuelekeza hapo Mpemba, utapata mkopo wako. Sawa dada?
Basi sawa, nawashukuruni sana. Fomu nitaitendea haki kama mlivyoniambia, na pia ile siku ya Ijumaa na imani nitafika mapema sana, kwa sababu nina shida na hiyo hela.
Hilo wala halina shida. Yaani hapo cha kukusisitizia ni wewe Ijumaa kuwahi mapema kama alivyoongea hapo ndugu yangu Msubi, kwa sababu siku ya Ijumaa watu wanakuwa ni wengi, kwa hiyo ya kupasa uwahi mapema. Ubaki salama.
Sawa, asanteni.
Mikono yake ilitaka kujenga, lakini kateleza gizani, na kichwa kinamuuliza kila usiku, ulipoanza wapi? Machozi yanasema pole pole, somo la maisha ni kali. Pesa ya mkopo ni dhamana, si cheche za mchezo. Ukikopa lipa kwa kusudi, weka biashara ikue, usipeleke ndoto zako zote kwenye meza ya bahati.
Wanasema mkopo ni njia ya kuondoa shida, lakini wengi
Waswahili husema picha ya nje ya kitabu husadifu yaliyoko ndani. Kwa furaha hiyo, inaonekana mambo ni mazuri Karenge. Leta habari.
Kazi nimefanya mwenyewe, kiasi nilichokipata ni kidogo sana.
Moto unaopita kwenye moto ndio moto.
Kausha damu, Kausha damu, ndoto zako zimeenda wapi?
Firauni mkubwa.
Kausha damu, kausha damu, mkopo umebeba majonzi. Kausha damu, kausha damu, kamari si njia ya mafanikio.
Kwa kweli leo ndo nimeamini hapa duniani Kuna watu wa design tatu. Kuna mdhaifu, mwenye akili na mwenye nguvu. Lakini hawa nimeshindwa kuweka kwenye kundi gani? Kwa sababu mdhaifu huwa analipiza kisasi, na hao ndio walichokifanya, kwa sababu nimekosea, wameshindwa kunisamehe. Na mwenye nguvu tabia ya kusamehe, kina yeye mimi hawajanisamehe. Lakini mwenye akili ana tabia ya kupotezea, na wangekuwa na akili wangepotezea, wangenipa hata kidogo. Sasa zote wanaondoka nazo. Ah, mimi nilienda Kalenge kufanyeje sasa? Mimi nilienda Kalenge kufanyeje? Merudi. Na.
Mwache mche.
Eh?
Mwache mche.
Ta.
Nafikiri utakuwa umevuna ulichokipanda. Samaki aliyefumba mdomo ndiye aliyekwepa ndoano. Kidu, jiandae kwa Ijumaa. Ijumaa nitasimama mimi mwenyewe. Sasa ulioni mlete upumbavu. Utakula kule ulikoipeleka iende ikale. Jiandae kwa Ijumaa.
Jamii tusidanganywe na njia za mkato, tuchague kazi kuliko madeni ya mateso. Kesho njema hujengwa kwa jasho la halali, sio kwa mikopo inayoongeza maumivu. Kausha damu, kausha damu, amani zetu za ndani zinabebwa.
Karibu tupo Bi Jacqueline, na kuona uko spidi kuliko mwendo kasi, kwa sababu tulikwambia uwahi asubuhi na mapema. Nikiangalia sasa hivi naona saa 2 kamili. Karibu tupo bana.
Asante, nashukuru.
Nami nimekamilisha kila kitu.
Ndiyo, nimekamilisha, ndio maana nimewahi mapema.
Aita nipitie pitie niangalie. Niangalie kama uko sahihi, kuna sehemu umekosea. Naonekana ni mtu mwenye lengo makubwa. Hapa uko sahihi kabisa, kwa sababu nikiangalia sehemu naona umeitendea kazi. Kwa hapo sina kipingamizi, kwa sababu vigezo vyetu umevitimiza. Labda cha kusisitizia kitu kimoja, hii pesa ufanyie malengo yako kweli, kwa sababu kama utaenda tofauti, nadhani wewe mwenyewe umesoma hapo ni kitu gani ambacho kitaweza kukutokea. Amsobi.
Ndio.
Bi Jacqueline bwana kamaliza kila kitu tulichomwelekeza, kwa hiyo anastahili kupewa mkopo. Nipatie 400,000 hapo.
Yo, huyu dada ana mambo ya kizungu, yaani hana mambo ya kuchelewesha chelewesha muda.
Wewe tena wewe.
Unaona? Yaani tumemwambia wahi mapema na kweli amewahi mapema. Yaani kama yuko haraka kuja kukopa awe haraka hivyo hivyo kurudisha pesa yetu ili tuwape na wengine na wengine. Hizi kasi.
Na tupatie bwana. Mbona ongea sana? Metimia kweli?
Sema hauna mambo ya kisubi kisubi.
Maana wewe waga sikuamini amini. Sasa Bi Jacqueline, pesa yako hii hapa, kwa sababu umekamilisha vigezo vyetu vyote. Lakini kitu kimoja ukumbuke, hii pesa kafanyie malengo yako uliyoyapanga, kwa sababu watu wengi wanatusumbua katika kulipa. Wanachukua pesa wanasahau malengo waliyoyaweka. Kwa hiyo na wewe usiwe miongoni mwao. Fanya malengo ambayo umeyaweka wewe mwenyewe katika mawazo yako, sababu umetaka wewe mwenyewe pesa hiyo hapo.
Asanteni sana, nashukuru. Jamani, kazi njema. Bye.
Ena kwako pia eti.
Msudi mwenzako ni jali na isinjaa. Nataka kidogo nikachangamisha utumbo. Kwa hiyo nisubiri hapo hapo uendelee kuhudumia wateja wengine, alafu mimi nikirudi na wewe utaenda kunywa chai.
Sasa Mpemba, kwa nini tusiende wote tu?
Uenda na nani bwana? Baki ofisini, mbona kwa mzembe wa kazi wa?
Sema mkopo ni njia ya kuondoa shida, lakini wengi wamebeba mizigo isiyoisha. Ahadi tamu wafanya wengi waamini, mwisho wake hubaki machozi na majuto. Jamii tusidanganywe na njia za mkato, tuchague kazi kuliko madeni ya mateso. Kesho njema hujengwa kwa jasho la halali, sio kwa mikopo inayoongeza maumivu.
Kausha damu, kausha damu,
Thamani zetu za ndani zinabebwa.
Kausha damu, kausha damu,
Ni mikopo ya kutumiza. Mikopo si njia, mikopo ni hasara. Kazi na bidii ndizo nguzo za maisha. Kamari hucheka mwanzo, huliza mwisho, huacha wengi bila tumaini wala amani. Fedha huisha, deni hubaki mabegani, ndoto huzimika kwa tamaa ya utajiri wa haraka. Jamii tuamke, tusikubali kudanganywa, tulinde familia na jasho letu. Maisha hubadilishwa na kazi ya uaminifu, sio mkopo wa mateso wala kamari.
Kausha damu, kausha damu,
Tamani zetu za ndani zinabebwa.
Kausha damu, kausha damu,
Ni mikopo ya kutumiza. Mikopo si njia,
mikopo ni hasara,
kazi na bidii
ndizo nguzo za maisha. Kausha damu, kausha damu,
Tamani zetu za ndani zinabebwa.
Kausha damu, kausha damu,
Ni mikopo ya kutumiza. Mikopo si njia,
mikopo ni hasara,
kazi na bidii
ndizo nguzo za maisha.
Kausha damu,
Kausha damu, kausha damu.
Lakini kabla hajafika nyumbani, akakutana na vishawishi. Njoo tucheze nani kakaona leo bahati iko hapa. Kwa tamaa ya pesa nyingi haraka, akaweka mkopo mezani. Moyo ukashindana na akili, akafuata kelele za watu. Kila mzunguko ulileta upepo, kila dau likawa jeraha, mpaka fedha zote zikayeyuka, zikabaki kama moshi. Sasa kimya kimemvaa usoni na usingizi ni adui. Anahesabu kilichopotea, anasikia hofu ikilia. Kilichokuwa tumaini la kesho kimegeuka mzigo. Siku zinatembea taratibu, deni likimkaribia. Kausha damu, kausha damu, ndoto zako zimeenda wapi? Kausha damu, kausha damu, mkopo umebeba majonzi. Kausha damu, kausha damu, kamari si njia ya mafanikio. Kausha damu, kausha damu, majuto yamebaki moyoni. Sasa ana deni begani, ana aibu mbele ya watu, anaogopa simu ikilia, anaogopa mlango kugongwa. Mikono yake ilitaka kujenga, lakini ikateleza gizani, na kichwa kinamuuliza kila usiku, ulipoanza wapi? Machozi yanasema pole pole.
Somo la maisha ni kali, pesa ya mkopo ni dhamana, si cheche za mchezo. Ukikopa lipa kwa kusudi, weka biashara.